Wakazi wa Tinderet kaunti ya Nandi waliamkia mshtuko wakikutana na mabaki ya bweni la shule ya msingi ya Labuio lililoteketea usiku wa manane na kusababisha maafa ya wanafunzi watatu kufariki.
Mali yote ya watoto yakaharibiwa na moto, na pia tukapoteza wavulana watatu. Inaonekana ni hitilafu ya nguvu za umeme.
Wanafunzi walioponea walisema kuwa vijana hao watatu wenye umri wa miaka 8, 9 na miaka 10 walikuwa katika harakati ya kuwasaidia wenzao kutoka kwenye bweni hilo lililokuwa likiteketea kabla ya kukumbana na mauti yao. Wakazi waliofika hapa kwa haraka walijaribu kuuzima moto uliokuwa unateketeza bweni hilo lililokuwa na wanafunzi 95, lakini juhudi zao zikaambulia patupu.
We want to call upon the county government to ensure that they prioritize disaster preparedness, especially in provision of fire extinguishers within the county.
Viongozi wameitaka serikali ya kaunti kuwa na magari ya kuzima moto eneo hili ili kupunguza maafa kama haya. Inadaiwa kuwa kaunti hii imekumbwa na changamoto katika kuzima moto huku wakitegemea magari ya kuzima moto kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
We are giving them an emergency fund of 1.5 million shillings so that they can construct and have the school running. We are also going to do a small fundraising so that we can meet the funeral costs.
Wazazi walifurika kwenye shule hii kutathmini hali ya wana wao. Mali nyingi ya wanafunzi iliteketea katika moto huo, hata hivyo chanzo chake hakijabainika. Kwa sasa shule hiyo imefungwa. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.